Leo unazindua awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo kwa fungu lililotengwa na SIDO katika programu hii ya NELF kwa awamu ya kwanza katika mkoa wako. Nipende kusema kwamba tangazo tulivyolitoa tulipata maombi yapatao ya wananchi wapatao 100 ambao thamani ya pesa ambazo zilikuwa zimeomba zilifikia kiasi cha shilingi milioni 350. Lakini baada ya kuwatembelea kwa kuzingatia vigezo vya mikopo na kwa kuzingatia sera ya mikopo na miongozo ya ukaguzi wa miradi, jumla wajasiriamali 80 waliweza kukidhi vigezo, ambapo kiasi cha fedha takriban milioni 250 zilitakiwa kutolewa. Lakini kwa kuzingatia kiwango pesa ambazo tulikuwa tumezitenga kwa mkoa huu, tumeweza sasa kuchagua kuanza na wajasiriamali 43 ambapo kiasi cha shilingi milioni 148 zinatolewa. Waliosalia sio kwamba tumewasahau, hawa tunawapatia kwa awamu ya kwanza wanarejesha. Lakini vile vile kuna jitihada mbalimbali ambazo zinazifanya sisi kama SIDO kuhakikisha kwamba tunapata pesa kutoka serikalini, lakini kupata pesa kutoka sehemu zingine.
Mkopo awamu ya kwanza, ninyi sasa ndio mtakuwa kioo cha mkoa wetu kwenye ufanisi na utendaji wa mpango huu kwenye mkoa wetu, na mnaweza kuwa sababu na kigezo cha mkurugenzi mkuu wa SIDO kutekeleza ombi la mkuu wa mkoa wa Songwe na kuhakikisha fungu linaongezwa. Lakini utaliongezaje kama unaowapelekea hawawi waaminifu kwenye kurejesha? Nitoe rai kwenu vyote kuwa msije mkashawishika kwenda kutumia mikopo kinyume na makusudio yenu na idhini iliyotolewa, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa kwa mjibu wa mkataba mlio saini. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza fedha uliyokopa na mtaji uliokuwa nao kabla ya kukopa, hali ambayo husababisha kukosa uaminifu, na mbaya zaidi, kukimbia kujificha ili kuepa usikamatwe uweze kulipa mkopo, au mali zako ulizoweka kama kinga ya mkopo huo kukamatwa ili kufidia deni na gharama zingine. Naamini mafunzo mliopewa yamewajengea uwezo na kujiamini katika nyanja za ufanyaji biashara, utunzaji wa kumbukumbu, ukadiriaji wa bei, ubunifu, kuheshimu mikataba na utafutaji wa masoko. Napenda kutoa rai kwenu tena kuendelea na kutafuta fursa za mafunzo zaidi ili kujielimisha, ili kuendesha biashara kisasa mkiwa na taarifa muhimu za biashara kila wakati.
Mkopo tulioupata kupitia mfuko wa kuendeleza wajasiriamali wadogo ambao una riba nafuu umetusaidia sana sisi wajasiriamali wadogo na wakati katika kuongeza na kukuza mitaji yetu midogo tulio nayo, kama ilivyo azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuongeza kipato kwa wajasiriamali. Fedha hizi za mkopo tulizokopeshwa tunaahidi kuzifanyia kazi kama tulivyoainisha kwenye barua zetu za maombi ya mkopo pamoja na mikataba tuliyoijaza. Pia tutafanya marejesho vyema kabisa kama tulivyoelekezwa na maafisa wa SIDO. Sisi wanufaika wa mkopo kupitia mfuko wa NIDF tunatoa shukrani zetu kutoka moyoni kwa uongozi mzima wa mkoa wa Songwe pamoja na SIDO kwa jitihada kubwa mnazozifanya kwa ajili ya kutuinua kiuchumi sisi wajasiriamali wadogo na wakati katika mkoa wetu. Kutokana na gharama za maisha kupanda, tulikuwa tunaomba angalau kiwango cha mwisho kukopa kiongezeka kutoka milioni 5 ya sasa na kifikie milioni 10 kwa sisi wajasiriamali wadogo na wakati. Hii inatokana na gharama za maisha kwa sasa zipo juu sana.
Mikopo iliyotolewa si msaada, ni mkopo. Tukatekeleze miradi yetu ipasavyo ili tuweze kurejesha mikopo yetu ipasavyo. Baada ya siku tuwe mashuhuda wa kuonesha kwamba serikali yetu imefanya kitu na kitu hiki kimezalisha hiki.
Vigezo vyetu vya mikopo ni vigezo rahisi kwa sababu kwanza ni mikopo yenye riba nafuu. Hakuna taasisi nyingine Tanzania inayotoa mikopo ya riba nafuu kama SIDO. Riba zetu kama tulivyosema ni asilimia 12 miradi ambayo sio uzalishaji na 9% kwenye miradi ya uzalishaji. Kwa hiyo vigezo tulivyotumia, kigezo cha kwanza ni lazima mteja yule mradi awe anauelewa na ameshakaa kwenye ule mradi zaidi ya mwaka, ina maana awe na uzoefu wa kutosha. Pia kama ni biashara tunaangalia rekodi zake za mauzo anazozifanya kila kitu pamoja na manunuzi. Pia tunaangalia dhamana anayoweka mteja kwa ajili ya mkopo huo. Ndio vitu vya msingi vya kuzingatia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.